Bodo. Kwa hiyo mimi sina swali. Kwanza kabisa nataka niboreshe tu maneno ya ndugu yangu Bwana Lusus. Kwa nimemsikiliza sana na mimi nilikuwa ndo hoja yangu hiyo ya kupongeza sana sana huduma hii. Maana imetufanya sasa wote hata tumekaa hivyo tunajuana, huyu yuko wapi, na mwenzangu wa Kipagalo anawajua walioko magorofani, ni kwa sababu ya Radio Green. Na sisi ambao tulizaliwa zamani kidogo tulikuwa kisiwani sana hapa Tandale, lakini leo tunatoka nje tunajulikana na watu wanajuana. Kwa mimi kifupi niseme nampongeza mkurugenzi sana sana kwa ubunifu huu kwamba ametukusanya pamoja na tunafanya mambo yetu kwa pamoja, lakini tuzingatie kwamba wametangaza bei za matangazo, basi tutangaze shughuli zetu ili ziweze kwenda mbele.
Wakati ule naanza biashara yangu kuandika jina Update, watu walikuwa wanajiuliza sasa huyu anaandika nini hapa kwenye mlango. Kwa hiyo iliwachukua watu vigumu sana kunielewa nini namaanisha. Lakini pindi tu nilipokuwa nimethubutu, maana kwa bahati nzuri wakati naanza biashara ndipo na kituo hiki kilikuwa kinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nikathubutu kuleta matangazo hapa, ndipo nikapata umaarufu wa jina la Update. Mpaka leo nafahamika zaidi Update kuliko Enod yenyewe jina langu ambalo nalitumia. Kwa hiyo kituo hiki kimekuwa na manufaa makubwa sana kwangu, lakini pia pamoja na kwa jamii. Kwa hiyo nishukuru kwa hatua ambazo mnaendelea kufanya kwa maana ya maboresho. Tunategemea siku moja, siku nyingine tutaona kwenye TV tumeweka pale tunakuta live. Maana studio yenyewe tunapoiona inaendana na TV kidogo tunaona moja kwa moja. Kwa hiyo nishukuru kwa jambo hilo. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na swala la package. Mimi naomba mtuvumilie sisi wajasiriamali. Najua wengi wanaweza kuwa wanatamani sana kujitangaza. Kwa hiyo tunaomba mtufikirie kwa maana kwamba mtambue kwamba huku mzunguko wetu wa kibiashara ni mdogo, huwezi kulinganisha na sehemu zingine kama za mijini na nini.
Naitwa Beatus Mbilinyi almaarufu JJ Fashion. Pointi yangu moja ameninyang'anya huyu bwana ni kwenye swala la matangazo. Tulikuwa tunaomba kwamba kwenye swala la matangazo, wazo langu mimi nilivyokuwa nafikiri kama alivyosema mwenzangu kwamba mzunguko wetu wa biashara ni mdogo sana. Kwa hiyo ili mpate wajasiriamali walio wengi ambao wanaweza kutangaza, ni nzuri mngejaribu kubalance kidogo gharama ziendane kutokana na mazingira tuliopo, ziendane na mazingira tulionayo. Tena mtakuta mnapata matangazo zaidi kuliko pengine sasa hivi. Mtakusanya kilicho kingi zaidi kuliko mkiweka gharama au analeta mtu mmoja mmoja. Mkiweka bei angalau chini, nadhani watu wengi watakuja kuleta matangazo. Kwa sababu tunajua redio kama alivyosema kakangu Lucius, redio sehemu yoyote tukiangalia za mjini hata TV zinategemea sana matangazo. Na sisi hii redio tunaitegemea. Kaka Yusufu amesema kwamba tulikuwa kwenye kisiwa, ni kweli tulikuwa kwenye kisiwa.